Na tukirejelea taarifa yetu kuu siku ya leo ni kwamba jumla ya familia 100 zinazoishi kwenye pango la Chesokwo, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, na zilifurushwa kutoka msitu wa serikali mwaka 2020 zinahofia maisha yao. Hii ni baada ya sehemu ya pango hilo kukatika, huku mkazi mmoja anayedai umiliki wa pango hilo akiwapa notisi ya kuondoka sehemu hiyo. Mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha na kina cha taarifa hiyo.
Kulingana na Bi Rispa Chemosop, alinusurika kifo baada ya sehemu ya pango hilo kukatika siku chache zilizopita, kando na pango hilo kuanza kufuja maji, huku kifo kikiwakodolea macho iwapo wataendelea kuishi pale.
Mpaka hii mawe kama anakatika hivi. Hata mimi nilistuka sana, nilisema na kama sasa kumbe alikuwa shetani, si angetoa mimi kabisa ni sahau ya dunia hii, kwa sababu hata ningekufa hapa hakuna mahali watapeleka mimi. Hiyo watu wote angeumia sangine kununua kutafuta kwa wajirani kuombea waende waweke mimi huko, ama wangeweka mimi hata barabara hata mtoni huko. Nasema Mungu, si ungeachilia tu shetani animalize kabisa nisahau. Hii kama unaona hiyo mtoto amelala saa hii siku 3 bila dawa. Yaani hatuna kabisa kitu ambacho tunaweza toa.
Nikasimama kwa mawe hivi. Nikaona mawe inakuja. Nikaona nikasema tu Mungu, mama unataka kufa tu. Mungu si angetupea nafasi kuliko hii mawe ituua hapa. Na mawe hii ikakuja huku na ingine ikaenda huku na mama akabaki katikati. Na hii pango ni ya mandofu. Tuko tunawaza na hii ndovu ikikuja usiku sisi tutapona kweli? Unaona maumbwa usiku inapita wewe, inaruka wewe, inaenda. Hata saa zingine unapata umbwa inakulamba.
Mambo ikabadilika ya kwamba kama una shilingi 100,000 hakuna shamba. Na hauwezi andikwa. Baba, watu walitoka nje ndio walimiliki hizo mashamba zote juu ya pesa. Sisi kupatikana hapa tulikosa mahali tunaenda.
Mwenyekiti wa jamii hiyo Jacob Kimtai na karani wao Robin Kipyego akitoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuwapa makazi mbadala hasa itakayowezesha wanafunzi kuendelea na masomo yao.
Serikali yetu kuu pia county government waweze kuangalia mambo haya na waweze kutusaidia ili jameni, siku moja hawa nayo waweze kukaa kama watu wengine, kwa sababu maisha ile ika hapa wanaishi kama wanyama tu na tunapambana, lakini Mungu ataendelea kuwagusa viongozi wetu na waweze kuwaondoa kutoka mahali hapa na waketi mahali pazuri. Nashukuru mwenye pango huyu mwenye ameongea, amekuwa na roho. Ingekuwa mtu mwingine hiyo hao watu hawangekuwa.
Mtoto ana haki ya kupata elimu, mtoto ana haki ya kupata matibabu. So changamoto ya hapa ndani, watoto hawana mbele wala nyuma, kwa ajili ya wazazi. Kama hawana mbele, mtoto atakupataje kuwa mbele? Nilikuwa naomba ya kwamba haswa wale watoto ambao wana join next year ni watoto kabisa wengi. Kuna wale hawako hapa wameenda sehemu ya kibarua ndio wapata kukula, lakini watajoin this year 2024. Tuna wanafunzi wengi lakini hawana hata ile administration peke yake. So nilikuwa naomba tu serikali ingekuwa ni muhimu sana chukua sehemu hiyo hao watoto kwa serikali ya kesho.
Na cha kustaajabisha ni kuwa Peter Kiprop, mkazi anayedaiwa kumiliki sehemu hiyo ya pango, akiwapa notisi ya kuhama eneo hilo, huku idadi ya wasichana wadogo waliojifungua mwaka jana ikiwa watoto 10.
Mimi ni mkunga ya hapa, nimesalisha watoto 10 hapa kwa pango, na sina vifaa, kwa maana vifaa iliungua yote, walichoma yote. Niko sasa miaka 28 tangu nianze hiyo ugunga mpaka wakati huu. Tumeishi kinyama, tunakaa kinyama, hatuna nyuma, hatuna mbele. Wachameni, ninaomba Karen mwenyewe angekuja atoe huyu mtoto aende naye, kwa sababu sina nyuma wala mbele, naishi kwa neema ya Mungu. Lakini akiwa tu na neema ya Mungu ikisha ingia yeye, kuja atoe jamani, anisaidie kwa hiyo mtoto.
Wakaniomba kaa hapa ili kutafuta mahali penye wataenda, lakini hawajaweza kufaulu. Tangu 2020, 2020 ndio walikuja mahali hapa mpaka leo 2024. Pia nimebeba, naomba serikali inisaidie. Hata najiuliza Kwa hii mawe yenye ilianguka ingeua huyo mama, ningezika wapi? Mimi naye nitakana nilime hapo mahali penye wanakaa, mahali penye wanachezea hata kidogo.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.